Bifu kati ya Bien na Otile Brown kutoka Plus 254 nchini Kenya lilibeba sura mpya wiki iliyopita, na hii ni baada ya Bien kudaiwa kumkejeli Otile Brown kwa kuchapisha taarifa ya kujiuzuru kwa meneja wake Mumbi Maina, huku akiambatanisha na wimbo wake ambao ni mpya kabisa unaofanya vizuri sasa hivi unaoitwa All My Enemies Are Suffering. Jambo hilo lilimkera Otile Brown ambaye alimshambulia Bien kupitia Insta story yake kupitia ukurasa rasmi wa Instagram akimtuhumu kuwa ni mnafiki, mtafuta kiki na mtu asiye na uhalisia, na alimkejeli kwa mitindo ya mavazi na kujaribu kuonekana wa kimataifa bila maudhui ya maana kabisa. Na mtaalamu wa masoko ya kiburudani Anyiko alijitokeza na kutoa kauli ya kusisitiza mafanikio ya Bien kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikimnukuu Anyiko alisema, kulikuwa na mjadala kuhusu Bien na Otile, wote ni wasanii wa kipekee, lakini siwezi kuwalinganisha. Bien ni wa aina yake kabisa na amefanikisha mambo mengi zaidi kuliko Otile. Safari ya Bien haikuanza mwaka 2023 alipotoa albamu yake kama msanii wa kujitegemea. Tumekuwa naye kwenye muziki huu tangu mwaka 2008. Hata hivyo, kila mtu ana mashabiki wake na kila mtu ana mtindo wake na apewe heshima yake. Mwisho wa kunukuu. Na huyo ni mtaalamu wa masoko ya kiburudani anaitwa Anyiko Woko. So hayo ni maono yake na mapendekezo yake. Wewe ndugu yangu ambao unatazama video hii, maoni yako kati ya Bien pamoja na Otile, ni nani ambaye ni wa kimataifa? Ni nani ni msanii mkubwa kuliko mwenzake? Niachie comment yako hapo chini kwenye comment section. Na kwa sasa mashabiki wamebaki kushuhudia mzozo huu unaoendelea katika mitandao ya kijamii. Hii ni MONY TV Online, mimi naitwa Moni himself Mr. Kori 133 Mvuva Burudani. Asante zaidi kwa kuendelea kusubscribe my YouTube channel na kwa familia ya MONY TV Online.